Ningependa kwamba tushiriki neno letu la kutamatisha kipindi cha Sauti za Injili leo hii Jumapili tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka wa 2021. Tuangalie katika Isaya mlango ule wa 44, tusome mistari michache pale katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 44, tusome mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Na neno lake Mwenyezi Mungu linasema hivi katika Isaya 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia, asema hivi: Usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Ningependa kwamba tuhimizike na hili neno lake Mwenyezi Mungu ambaye ananena kwa mtumishi wake ambaye ni Isaya. Anamwambia kwamba Isaya, sikia, mtumishi wake Yakobo. Anamwambia kwamba Yakobo, sikia, nawe Israeli niliyekuchagua, mimi Bwana niliyekuchagua, niliyekufanya na kukuumba kutoka katika tumbo la mama yako. Mwanazaburi anasema kwamba nilipokuwa nikiumbwa tumboni mwa mama yangu, Mungu alinijua. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema kwamba e Yakobo mtumishi wangu niliyekuchagua, anasema kwamba nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Yeye aliye na kiu cha maji, Mungu atamimina maji juu yake. Ni wale ambao wamejinyenyekea, wamejitoa mbele zake Mungu, wasio na kiburi, watu ambao wana mioyo inayo nyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba atayamimina maji juu yao wote ambao wako na kiu. Na kuwa na kile kiu ni pale ambapo unatambua na kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Blessed are the poor in spirit. Wale ambao wanatambua kwamba ni maskini wa kiroho na kwa hivyo wanatafuta Mwenyezi Mungu, wale watabarikiwa, wale wamebarikiwa, wale watafanyika kuwa watoto wa Mungu, watafanyika kuwa wana wa Mungu. Wale ambao wametambua kwamba wako na kile kiu, basi Mungu atawanywesha, atamimina maji juu yao na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wao. Bwana Yesu asifiwe. Baraka hizi hazitaishia tu kwako, bali hata kwa wazao wako utakao wazaa nao pia watabarikiwa. Ni ombi langu kwamba mema ambayo unapanda yakazidi na kuenea katika vizazi vyako, mazuri yale ambayo unapanda. Hezekia akasema kwamba ee Mungu wangu, tazama nilikufanyia, nizidishie, nipe afya. Mungu akamrejeshea. Je, wewe wakati ukiangalia kuna chochote kile ambacho utaenda mbele ya Mungu na useme kwamba Mungu nilikutendea wakati huo? Kuna chochote? Iwapo kipo, basi God says he will pour his water upon you and your generations to come. Praise be to God. Ninakuhimiza leo usiogope. Mungu yupo, Bwana yupo, kwamba atatenda Katika maisha yetu. Tuombe kwamba Mungu akapate kuwa pamoja nasi, akapate kutuelekeza mambo yanapokuwa magumu, tuzidi kusimama kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuzidi kutenda kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tusiende kushoto, tusiende kulia. Mungu atatubariki, atakuwa pamoja nasi. Alituita na anatujua, lakini kama hujaitanishwa na jina lake Mwenyezi Mungu, hujakiri dhambi zako na kuokolewa, basi you are not a partaker of this promise of God. Therefore what shall you do? Paulo anasema kwamba mtakaposikia neno hili, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Neno hili umesikia. Neno anasema kwamba ukikiri kwa kinywa chako na kuamini, nawe utapata kuokolewa. Tumepewa jina moja ambalo ni jina la Yesu Kristo, ambalo kupitia kwake mwanadamu ataokolewa. It is high time, tengeneza uhusiano wako naye Mwenyezi Mungu, na kwa hakika you will be a partaker of these promises of God. The promises of God, yes, amen. It is only for them that are in Christ, wale ambao ni watoto wake, wale ambao ni wana wake na wamefanyika kulingana na Yohana 1:12. Bwana awe pamoja nawe, akulinde, akutunze, akutetee, akulishe, akuvishe, akunyweshe, akuzingire kwa damu yake, na zaidi ya yote akapanue mipaka yake, akubariki na akuhifadhi, kwa sababu wewe ni mtoto wake, wewe ni mwana wake, wewe umefanyika kiumbe kipya katika maisha yake. Kama hujafanya uamuzi, amua leo kwamba Yesu Kristo, ingia ndani yangu, nisafishe, nioshe kwa damu yako, nisamehe dhambi zangu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Utakapotoamini kutoka ndani ya moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, it is the beginning of your salvation. It is the beginning of a new life, a new life in Christ Jesus, and the angels in heaven are celebrating you.